Tunatambua kwamba serikali imewekeza sana kwenye sekta ya afya hivi sasa. Speaking of kwa maana madaktari bingwa na bobezi, tunajua kwamba kuna takriban shilingi bilioni 9 zinatolewa kwa mwaka na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madaktari wanasoma zaidi. Lakini hebu tuzungumzie kwenye kipengele hiki cha mifumo ya mkojo. Uwezo wetu, na hasa tuongelee Benjamin Mkapa ambako wewe unatoka. Capacity tulionayo, uwezo tulionao katika kutibu magonjwa haya, kuanzia kwenye kupima, kutibu, na hapa ninamaanisha teknolojia tunayoitumia, tuna uwezo gani, vifaa tiba tulivyonavyo pale, tuna uwezo gani? Kwa sababu Benjamin Mkapa ni hospitali kubwa sana na ambayo ni kimbilio. Lakini pia kwenye room au eneo la madaktari bingwa, bobezi na waandamizi kama nyinyi, kuna uwezo wa namna gani wa kutibu na kushughulika na magonjwa haya?
Asante, umeuliza vyema. Nadhani pia ukiangalia Benjamin Mkapa wakati inatengenezwa, ilitengenezwa kuleta kurevolutionize, yani kuleta mapinduzi pia ya tiba nchini. Na dhima kubwa ilikuwa ni kupunguza watu wanaoenda nje kupata matibabu bora, waje wapate hapa. Na ndio ukiangalia hawa wazee wetu walikuwa na akili sana, wakaweka katikati kwamba kila mtu kuanzia kusini aje aweze kuiona, kaskazini aweze kuiona, mashariki aweze kuiona. Kwa hiyo swala la Benjamin Mkapa kuwepo pale ni strategic, lakini pia ni accessible na unaweza uka it's reachable, iko katikati. Na ukiangalia miundombinu ya hizi ya transport inasaidia kufikika.
Ndio.
Capacity inatengenezwa kila siku kwa sababu kila siku yanakuja mahitaji mapya, lakini wakati inatengenezwa, na bahati nzuri nilipata wasaa wa kuwepo miaka 10 iliyopita 2015 kabla haijafunguliwa nilifika pale.
Okay.
Kwa saizi nasema miaka 10. Kwa hiyo I'm great honored, huwa nasema nashukuru Mungu katika hilo. Nimeiona inapokuwa. Kwa vifaa vimeletwa ambavyo vifaa vilikuwa bora. Lakini kama ulivyosema teknolojia inabadilika kila siku. Na vijana bahati nzuri walianza vijana wanakuwa nazo. Kwa sababu ukiangalia hata jinsi ya uajiri wa watu walikuwa ni vijana, kwa sababu wanaweza wakaibeba teknolojia. Sababu teknolojia pia inahitaji brain.
Yeah, sure.
Inahitaji brain, inahitaji watu tayari wa kuibeba. Kwa hiyo moja kugundua, nikiangalia tulianza na huduma chache sana, zinapanda kila siku na zinaongezeka. Kupandikiza figo, sasa kupandikiza uroto, ulisikia mambo ya kupandikiza, kuweka vipandikizi kwenye uume, moyo, kada zote ukiangalia kwenye upande wa dialysis, ukiangalia kwenye wodi, nadhani za kisasa.
Yes. Ya kisasa sana.
Kuna swala ambalo labidi ulijue kabisa, hospitali haitakiwe hospitali, yani sio sehemu ya kwenda ku dumping place. Hospitali inabidi iwe nzuri kuliko hoteli. Kwa hiyo kwanza kuvutiwa kuja, yani mtu asiumwe.
Yaani iwe sehemu ya watu kuvutiwa kuja, sio watu waogope kuja.
Nadhani ni mojawapo hospitali ambayo ukifika usikia
Sure. Nimeshuhudia, nimefika hapo.
harufu ya kidonda. Kwa hiyo ile inakusaidia kukupa hali ya unyumbani, home away from home. Kuna innovation mbalimbali na bahati nzuri hata viongozi tunaopata pale wanakuwa na innovative mind. Na isikushangaze wakati najitambulisha kwamba tulienda kusoma mambo ya healthcare innovation.
Ndio.
Huwa nasema katika taasisi yote ukienda kama hakuna good customer care, yani mtu akaibeba empathy, akaibeba ile yale alikuja nayo mteja kama yeye ambavyo angependa apokelewe, hiyo inaweza ikawa ni sehemu moja hapo ambayo isiwe nzuri. Ni hostel, yani sehemu ambayo haiwi, huwezi kupenda kuja pale. Kwa hiyo tunaenda hiyo, tunaanzia kwa Benjamin Mkapa imetoa fursa ya kuonyesha customer care inaweza ikaimprove vipi outcome. Wodi zikiwa safi, majengo yakiwa mazuri, kwa sababu kumbuka kuna wagonjwa wa milele, na hicho ndio tutakisahau mara zote kwamba ukiwa na hospitali mbaya si kwa sababu ya wagonjwa tu, wagonjwa wa milele ni madaktari na manesi wanaokuwepo muda wote.
Nilitaka kuuliza hapo, wagonjwa wa milele ni wagonjwa gani?
Yani toka unapoajiriwa kama utafanya kazi umeajiriwa miaka 25, umeanza leseni daktari, wewe ni mimi naita ni mgonjwa throughout, kwa sababu unaona wagonjwa mbalimbali na kila siku tuseme kwa kazi Bwana Aidan inakuwa ni hapo hospitalini. Kwa hiyo mazingira yakiwa hayafurahishi yanasababisha pia burnout. Kwa hiyo mtu anatamani ule saa 9 ifike atoke kwenye eneo la hospitali, lakini ikiwa na unyumbani inakuwa vizuri. Ndio maana nasema Benjamin Mkapa ilikuwa sehemu ambako kidogo ilikuwa nasema ni sehemu ya ardhi Dodoma, lakini ukienda pale unakuta green ambayo ni nzuri.
Kwa ile pale inampa, ina calm mind. Ina calm mind kama ni mgonjwa anajua nimefika sehemu ambayo ina utulivu. Na tunashauri mara zote, hata nikienda hospitali nyingine wanashauri kwamba jamani, mazingira yawe bora ya kuweza kumfanya mtu aweze kujua kabisa kwamba hapa panaishika, asije yani iwe sehemu ya kumuongezea uhai, si sehemu ya kusema kwamba hapa nimeenda nimefika mpaka kule. Kwa hiyo ile ni doorway to ninusurika, anasema akipona anasema ninusurika, baada ya kusema kwamba nimepona. Kwa hiyo nikirudi katika hali ya Benjamin Mkapa, capacity yake tunakuwa kila siku. Tunakuwa kila siku tunaanzisha vitu mbalimbali. Nadhani ni karibuni msikia mkurugenzi anazungumzia ya mahusiano na sisi na watu wa Japani ambao walitufundisha mambo ya kupandikiza figo.
Yes.
Nadhani sasa wanajengwa na karibia linatengenezwa, ambao pia litakuwa wameweka capacity ya kutengeneza mpaka robot.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru, inaweza ikawa ni sehemu ya kwanza na sehemu ya kuweza kuweka chachu ya teknolojia hiyo. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kuhusiana na watu wa IT. Nadhani ukiangalia Benjamin Mkapa ni sehemu ambayo tume incorporate sana watu wa public PROs, tume incorporate watu wa IT ya kutosha, mifumo inatengenezwa. Kwa ile mifumo utakuja kukuta kwamba inaendesha taasisi na itakuwa ni sehemu ambayo najua baada ya muda watu watakuja kujifunza.